Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Niye hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwema, ametulinda, ametuhifadhi umbali tumefika. Hakika ni kwa neema tu. Bwana amekuwa mwema katika hali zote, na hivyo basi twamshukuru, maana yeye ni Mungu mkuu. Karibu tuendelee pale tuliachia hapo jana, na kama ulikuwa pamoja nasi jana, hapo jana tulikuwa naangazia katika kitabu cha Zaburi 81 mstari wa 10, ambapo tulikuwa tunasema kwamba unajua wakati mwingi Mungu asema kwamba katika andiko pale ambapo tulisoma kwamba twahitaji tufike mahali. Wakati mwingi huwa twafika mahali ambapo twatarajia mambo, mipango iwe yote complete, ndiposa basi tuchukue hatua. Hamna, wahitaji tu kuchukua hatua. Unafika mahali unapatana na mtu ambaye ni mgonjwa, na ukiona ni mgonjwa unaangalia unasema vile amegonjeka, ugonjwa ambao nao unafikiria kwamba hii nitamwombea aje, vile ambavyo anakaa nitaanzia wapi? Ukimpata huyo mgonjwa mwekelee tu mkono, fungua kinywa, Bwana atajaza maneno kwa kinywa chako na mambo yatakuwa safi na mambo mengine ya maisha ya kawaida. Kwa hivyo tuliangazia kwa kirefu hapo jana. Kama ulikuwa pamoja nasi hapo jana, basi bila shaka ilikuwa ni vema zaidi, angalau sitarejelea zaidi. Lakini kama huko pamoja nasi hapo jana, enda tu kwenye ujumbe wetu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta pale Victor Mandala Himizo, ama ukisearch Himizo na Victor Mandala kwenye mtandao wetu wa YouTube utapata ujumbe wetu pale moja kwa moja. Kwa hivyo nenda kwenye mtandao wa YouTube pale hapo jana. Na kama basi umejiunga nasi for the first time, ningependa kuomba pale kwamba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ili usiachwe nyuma, ili tunapozidi pale kwa moja utakuwa notified. Kwa hivyo kile ambacho nafanya, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nenda kwa simu yako ama kwa gadget ya kwako, chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na vile vile pia nenda tu pale, hakikisha kwamba umeweka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam, ni wakati basi tupate kuendelea pale kwa pamoja, na leo ningependa tuenende vipi, na kwa yule ambaye labda amejiunga pale, una swali ama pia una hitaji la maombi, wasema kwamba Victor, ningependa kusemezana nawe, kuna hili swali ama hitaji la maombi ama maoni kwa ujumla, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia pale ya simu ukitaka kusemezana nasi ni 0722 24 39 49. Na kwa wale ambao pia ungependa wasema kwamba ningependa kwa baraka kwa huduma hii, nambari ndio hiyo hiyo tu natumia pale ambayo ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tuweze kuenenda pale kwa pamoja. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, ukipenda Genesis, kitabu cha Mwanzo, ukipenda Genesis, sura yake ikiwa ni ya kwanza, Genesis chapter 1 verse 11 and 12. Genesis chapter 1 verse 11 and verse 12. Maandiko yanasemaje? Mungu akasema, tusome pale kwa pamoja Genesis 1 verse 11 and verse 12. Biblia inasema kwamba Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Na mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako, twalihimidi na kulitukuza jina lako, tunakuenzi. Tuomba kwamba Bwana ukapate kuenenda pamoja nasi, nena nasi e Mfalme, maana wewe ni Mungu mwema na hakuna mwingine aliye kama wewe. Naomba kwamba Roho Mtakatifu shika usukani, maana ni wewe tu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, ruhusu pate kuenenda pale kwa pamoja katika andiko hili pale ambapo tumesoma. Kwa yule ambaye wajiunga nasi sasa hivi ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, ambapo tunapoangalia pale Biblia inaongea kuhusu Mungu akafika mahali akasema, of course katika mstari kwa Kiingereza akasema kwamba and God said let the earth bring forth grass, the herb yielding seed and the fruit tree yielding fruit after his kind. Yani inaongea kuhusu vitu ambavyo vitamea, vitu ambavyo vitatokea pale ambavyo ni vya aina yake, of its kind. Na nikawa na tafakari, of course imeongea mara kadhaa kuhusu its kind. Na katika mstari wa 12 utapata kwamba Biblia inaongea kuhusu, inasema kwamba mti utazaa, yani matunda ambaye yanafanana, of its kind. Napoangalia katika andiko hili nikawa najiuliza swali moja.
Mbona katika mistari yote miwili Biblia inasisitiza kwamba inasisitiza pale, ukisoma katika Kiswahili inasema kwamba kwa jinsi yake, kwa jinsi yake. Yani ni kitu ambacho kwa mfano unapofika mahali umepanda mahindi, unapata aina yake, mazao ambayo ni ya mahindi. Ukipanda maharagwe, mazao yake ni hayo hayo. Kwa hivyo Biblia inatilia uzito pale katika mistari hiyo miwili. Imeongea, ni mistari miwili, nimeongea juu yake mara tatu katika mistari hii tu. Of course si kwa Biblia mzima, naongea kuhusu mistari hii miwili tu. Nikawa najiuliza mbona inatilia uzito katika swala hili of its kind, yani ya aina yake. Ni kumaanisha kwamba hata ukirudi kwenye Biblia, kuna sehemu nyingine ya Biblia inasema kwamba utavuna ulichokipanda. Ni kumaanisha kwamba wakati unapoenda shambani ili kufanya upanzi, ili kufanya ukulima, kile ambacho unakipanda ni chicho hicho ambacho utaenda kukivuna. Kwa hiyo basi unapoenda kuvuna usitarajie kwamba utapanda maharagwe uvune njugu, haiwezekani. Na ndiposa basi Biblia inatilia pale uzito, na hapo ndipo narudi katika maisha yetu. Mara nyingi kuna mambo mengi ambapo twapanda tukitarajia kuvuna mambo tofauti, twapanda vitu viovu tukitarajia kuvuna vitu vizuri. Hakuna vile ambavyo utapanda mambo maovu alafu uvune mazuri, haiwezekani, haitawezekana na itakuwa. Na ndiposa basi imetilia pale uzito, mpendwa msikilizaji. Na napoangalia pale ni kwamba katika kule kupanda, unapopanda matendo yako, nilikuwa najiuliza tu wakati mmoja ukifika mahali, wakati kwa ujana wako ulikaa maisha kichwarachwara na kadhalika, ulikuwa mtu ambaye si mwaminifu kwa wokovu, ulikuwa si mtu mwaminifu na ujana wako na kadhalika, alafu ufike mahali umepata mtoto amefika umri ambao ulikuwa ni umri wa kwako, na aanze kufanya tabia ambazo ulikuwa nazo ukiwa umri wake, will you be happy about it? Uangalie tu, ukiangalia mtoto unajiona wewe mwenyewe anaishi maisha, anafanya, ana vitabia kama vile ulivyokuwa nao, ujanja ambao ulikuwa nao kwa wazazi wako, hivyo ndivyo alivyo tu. Utafurahia? Will you be happy about it? Na ndiposa anasema kwamba ni vema tupande vilivyo vyema, maana utavuna kinachofanana nawe. Utapata mtoto anayefanana nawe, utapata mazao yanayofanana na matendo ambayo na mbegu ambazo ulipanda. Kwa hivyo yale ambayo unayapanda leo, kuwa makini sana, kwa sababu kuna uwezekano mkuu ukaja ukavuna, na vile vile pia unaweza ukavuna zaidi. Vile sema kwamba ikishajaa imesindiliwa, wakati ambapo ina overflow, unaweza ukavuna iki overflow ikuwe ni double kulingana na yale ambayo ulikuwa unavuna. Kwa hivyo pote pale ulipo, ningependa kusihi hivi kwamba ni vema tuweze kupanda mema, ni vema tuweze kupanda, kutenda matendo ambayo ni mema. Angalia, tunapoangalia katika andiko hili, kitabu hiki ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, Biblia inaongea kuhusu kwa jinsi yake, its own kind. Na nikawa nataka kusema kwamba usitarajie kuvuna yale ambayo ni tofauti. Usifike mahali umeenda kuiba pesa, unasomesha watu wako kwa pesa za wizi, umechukua pesa ambazo zilikuwa zisaidie wajane, pesa ambazo zilikuwa zisaidie mayatima, alafu unachukua unajitajirisha nazo, eti una invest, eti unafika mahali unasema unaweka kwa watoto wako. No wonder itafika mahali hao watoto watafika mahali kila ambacho unafanya watafika mahali mavuno yao yatakuwa mazuri. Unaweza ukainvest pesa za ufisadi kwa watoto wako na mwishowe wakose kwa amount to anything good in life. Wengine wapotelee kwa dawa za kulevya, wengine waingie kwa vitu za ajabu ajabu, magonjwa na kadhalika. Mungu akusaidie kwamba usijiingize kwa vitu ambavyo later utakuja kuregret. Unafika mahala ambapo unaiba mali ya wenyewe, unaamua kwamba wacha ni invest. Hapo ndio mtu anasema wacha nikuwe mjanja, najenga manyumba, nanunua magari na kadhalika. Unaweza ukajenga manyumba na siku moja tu ajali inatokea, manyumba hayo yanachomeka, magari hayo yanapata ajali, unapata hayapo tena. Kisa na maana ulitumia fedha ambazo zilikuwa zifanye kazi nyingine, na wewe kwa hekima yako tu ukachukua ukainvest kwa mali ya familia. Mungu akusaidie usifike mahali ukajipata kwamba umeiba vitu. Wachana na hiyo tabia. Wacha tupande mbegu zilizo njema kwa watoto wetu, iwe ni kwa familia zetu, iwe ni kwa mali yetu, kwa investment zetu, tupande mbegu zilizo njema. Na hata wakati mwingine mbegu zingine ni matoleo ambayo tutatoa. Tunapotoa, usifike mahali unatoa matoleo ambayo unatarajia kuvuna vitu vikuu, na saa hizo matoleo yao unatoa hafifu, vinyonge vinyonge. Hapana, ni vizuri kulingana kile Mungu amekubariki nacho. Unaenda pahali ambapo unaona kuna mchungaji wako ana issues, na wewe una uwezo wa kumsaidia na Mungu amekunenea, si kwa kushurutishwa.
Ni vile Mungu amekuelekeza, lakini wewe umefanya moyo mgumu kweli. Nakumbuka kuna mmoja alifika mahali alikuwa anatoa ushuhuda akisema kwamba eti awa pastor alienda akahubiri, in fact alikuwa ni visiting preacher. Akafika mahali mpaka anatoa ushuhuda, niliguswa na neno kabisa mpaka nimetoa sadaka. Sadaka ametoa ni 50 shillings. Ni mtu ambaye ukimuona ana drive, mtu ambaye ako na uwezo tu, lakini amefika mahali ambapo yani ili atoe 50 bob, shilingi 50 out of mamilioni if not mabilioni ambazo ako nazo, yani ni lazima angehubiriwa sana ndio aweze kutoa. Nakwambia, panda tu hafifu utavuna vivyo hivyo. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu akusaidie popote pale ulipo kwamba upande yaliyo mema. Unapofika mahali unapanda maovu kwa watoto wengine, unaamua kwamba unaamua kwa watoto wengine, unaamua kwenda unawapotosha na pesa zako, unapotosha watu wakiwa shuleni, wako university, unataka kuwapotosha. Na wewe mwenyewe pia una watoto. Vile ambavyo unapotosha wa wengine wako pia, watavuna kama imejazwa imesindiliwa. Unaenda unaharibu ndoa za wengine, yako pia, uko kwa ndoa pia. Mtu mmoja alisema usije ukarusha mawe kwa nyumba ya jirani ambaye ni ya glasses, wakati hata wewe pia una nyumba ya glasses. Maana kile kitakachokupata ni kile ambacho utarajii. Kwa hivyo hata kwa chochote kile ambacho unafanya, Mungu akusaidie na atusaidie kwamba uweze kupanda mbegu iliyo njema. Uweze kupanda, hata Biblia pia inasema kwamba do unto others what you expect to be done unto you. Wakati unapofika mahali wewe ni mchungaji, unakaa kama mkutano, unaanza kuongea vibaya kuhusu mchungaji mwingine, ni mbegu mbaya unapanda. Wewe ni mwimbaji, unaongea vibaya kuhusu mwimbaji mwingine. Wewe ni intercessor, unaongea vibaya kuhusu intercessor mwingine na kadhalika. Unaongea vibaya. Naam, ongea tu hivyo. Nawe pia wakati wako ukifika utavuna vizuri kabisa. Usipande yaliyo maovu, maana mtu huvuna kile ambacho ni kwa asili ya kwake, cha asili ya kwake, of its kind. Kwa hivyo basi Mungu akusaidie kwamba usifike mahala ambapo utapanda maovu ukitarajia kuvuna mazuri. Husupport wengine wanapofanya vitu, you can't support them. Harusi zao husupport. Unafika mahali ambapo wakifanya ma fundraising za nini, husupport. Wakiwa na mazishi, husupport. Wakiwa na mambo ya school fees za shule, husupport. So wewe usaidii, wakati wa kwako pia unataka usaidiwe. How? Nakumbuka mchungaji wa kwetu akisema wakati mmoja kuna watu ambao hata kama wana support hawa attend za wengine, so they don't attend. Wanasema tu mimi nimetuma pesa, nimetuma pesa. Ikifika wakati wa kwako, kila mtu asije kwa mazishi ya mtu wa kwako, atume tu pesa, utasikiaje? Kwa hivyo ni vizuri upande mbegu njema, kusaidia vile ambavyo unaongea na majirani, vile ambavyo unaishi na majirani zako, ina matter a lot, kwa sababu utafanya hivi leo ukisema mimi unajua niko na pesa, naweza nikaenda kwa self contained. Unapanda mbegu mbaya kwa ajili ya watoto wako, maana mzazi huacha urithi kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. Kwa hivyo unaweza ukaacha kitu ambacho kitaridhiwa na kitasumbua watoto wako na watoto na wajukuu wako na kadhalika. Kwa hivyo panda mbegu iliyo njema. Mbegu tu si pesa, mbegu pia ni matendo mema. Mbegu ni wakati ambapo unasaidia wengine, mayatima, wajane. There are so many ways unaweza ukasaidia. Panda mbegu njema watakaovuna. Unajua kuna mmoja alikuwa anasema kwamba kuna watu wawili walienda kwenye huduma mahali, wahubiri wawili. Kuna mmoja alikuwa anaomba sana, na huyu mzee ni mzee amekaa kwa huduma miaka nyingi, kwa hivyo anajua hapa anahitaji kuomba. Na kuna mwingine ambaye ni young turk, ameko pale, kijana ameingia kwa huduma, lakini yeye haombi sana. Mzee akasema vijana siku hizi, lakini la ajabu ni wakienda kwa ground kuhubiri, unapata uwepo wa Mungu unajaa zaidi. Huyu kijana na haombi sana na kadhalika, akashindwa kwa nini? Mwisho akagundua, alipouliza Mungu kwa nini, Mungu akamwambia hapana, huyu alikuwa na mamake mzazi, huyu alikuwa labda lineage, babu yake alikuwa ni pastor, mamake mzazi akawa ni intercessor kanisani. Kwa hivyo kuna mbegu nzuri walipanda, ndiposa huyu kijana anavuna, hata haelewi, lakini anapata tu Mungu akimtumia kwa njia ya ajabu. Kuna watu ambao sasa hivi wanavuna yaliyo mema, na kuna wengine wanapitia mateso hawaelewi kwa nini. Ni kwa sababu ya mbegu mbaya zilizopandwa. Kwa hivyo Mungu akusaidie nawe pia usiwe miongoni mwa wale ambao wanapanda mbegu mbaya zitakazovunwa na wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako. Hapana, panda mbegu njema ili iweze kuvunwa. Watu wafurahie, waseme kwamba nashukuru nilikuwa na dadi, nashukuru nilikuwa na mami, nilikuwa na babu na shosho na kadhalika, na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema na akuonekanie kwa yote. Wacha tufike pale, tuendelee zaidi hapo kesho. Ni kwenye himizo letu asubuhi ya leo, napokumbusha tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu ili ibada ikapate kuwa complete, na zaidi pia kwa yule ambaye anahisi tu sema ningependa kusupport ministry hii, basi nafasi hii ni yako, ambapo nambari ambayo unaweza tumia pale, nambari ya simu ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo ni wakati wa matoleo, tuweze kutoa sadaka zetu. Na kwa yule ambaye pia uko na hitaji la maombi, kuna kitu ambacho ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa tusemezane pale kwa pamoja, nambari ndio hiyo hiyo tu, unaweza semezana either kwa WhatsApp, wale ambao ni wa diaspora, wale ambao wako hapa nchini Kenya, unaweza kapiga simu ama SMS ama WhatsApp message, unaweza tuma pale na usemezane nami pale na itakuwa vema zaidi. Au useme kwamba ningependa kusupport huduma hii izidi kuendelea mbele, nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho tunapoendelea kwa pamoja. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, unaweza kutoa kusemezana nasi pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale. God bless you. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuzidi tupatane hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Subscribe, eh. Bye bye.